Karibu kwenye taarifa za KTN leo mtazamaji. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Tuanze na taarifa ya afisi ya kiongozi wa mashtaka ambayo sasa itawasilisha mashahidi 202 katika mahakama dhidi ya seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago na washtakiwa wenza wawili kwenye kesi inayohusu sakata ya shilingi bilioni 1.1 ya elimu nchini Ufini kule ama ukipenda Finland. Mawakili wa washtakiwa wameiomba mahakama muda wa siku 60 kujibu madai ya upande wa mashtaka. Mwanahabari Winfrey Owino na taarifa kamili.
Jumatatu asubuhi, seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago pamoja na washukiwa wenzake wawili Joshua Lelei na Meshack Rono walifika kotini jijini Nakuru. Miezi michache iliyopita, watatu hawa walishtakiwa baada ya kupatikana na hatia kwenye sakata ya elimu inayohusisha shilingi bilioni 1.1. Wasimamizi wa mashtaka wamesema kotini kwamba watawasilisha mashahidi zaidi ya 200 kwenye kesi hiyo. Kwa upande mwingine, mawakili wa washtakiwa wameomba muda wa siku 60 kupitia na kujibu mashtaka kabla kesi ianze kusikizwa. Vilevile wamefikisha kotini stakabadhi 20 zitakazotumiwa kwa ushahidi, ikiwemo mikataba ya makubaliano, rekodi za mikutano ya awali, stakabadhi na taarifa za benki. Sakata hiyo ilijitokeza wazi baada ya wanafunzi na wazazi zaidi ya 500 kujitokeza kudai haki yao baada ya kupewa ahadi hewa. Walidai kwamba waliambiwa watoe hela kwa ahadi ya kupata nafasi ya kuendeleza masomo yao ughaibuni. Miezi kadhaa baadaye ni wachache tu walisafiri, huku wengi wao wakikosa kusafiri, jambo ambalo liliwasikitisha. Baada ya uchunguzi kukamilika, aliyekuwa gavana wa Uasin Gishu pamoja na wafanyikazi wawili wa kaunti hiyo wakafunguliwa mashtaka. Kesi yao itatajwa tena Januari 15 mwaka ujao. Winfrey Owino, KTN News.
Tukibakia kaunti ya Nakuru ni kwamba wakazi katika eneo la Nakuru ya Mashariki wamelalamikia